Mange Kimambi ni moja kati ya wanadada wajasiri sana ambao wanafanya shughuli zao mitandaoni, na of course huko anakoishi inasadikika kwamba hana kazi ambayo inamuingizia kipato. Kwa hiyo Mange amekuwa akitumia mitandao yake ya Instagram pamoja na mitandao mingine kama application ili kuweza kujipatia kipato. Lakini sasa kinachoshangazaga ni kwamba Mange huwaga haogopi kuchapisha taarifa yoyote ile hata kama itakuwa ni ya hatari. Na hii ikafanya watu kuweza kuamini kwamba Mange kweli ni moja kati ya watu walioshindikana. Lakini mbaya zaidi ni kwamba this time bwana ameingia katika mtumbwi wa vibwengo, yani ameingia choo cha kiume baada ya kuposti zile video za mastaa wakiwa watupu, wakiwa faragha. So akawa anatengeneza kitu kibaya sana, anatengeneza taswira mbaya sana kwa mastaa, na mwisho wa siku kikaja kumkuta kitu ambacho pengine hatokaa sahau katika maisha yake. Kama ambavyo nimekuambia awali kwamba Mange anategemea Instagram yake na page zake za mitandao ya kijamii ili aweze kuendesha maisha yake. Sasa baada ya kuwachokoza hao watu, Lemutus ambaye pia ni hasimu namba moja wa Mange akaingilia kati hiyo issue. Awali pia siku za nyuma hapo niliwaambia kwamba ni Lemutus ndiye aliyesababisha Mange Kimambi kuweza kufungiwa akaunti zake mara tu baada ya kuposti video ya mwisho ya utupu ya Irene Uwoya akiwa yuko faragha mwenyewe. Sasa baada ya kuposti ile video, nadhani Irene Uwoya aliungana na huyu mwanakaka ambaye pia haelewani kabisa na Mange Kimambi, japokuwa wanakaa undugu kambali na huyu baba ambaye anaitwa Lemutus. Sasa Lemutus akaamua kumshughulikia kiukweli kweli mwanadada Mange Kimambi na akaamua kuzipiga akaunti zake. Sasa juzi akawa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hilo tukio ambalo Mange mwenyewe huwa anakanusha kwamba sio mtu yeyote ambaye ameweza kufuta hizo akaunti zake isipokuwa ni Instagram mwenyewe. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lemutus ameweza kuandika ujumbe huu hapa: Super Taira, tofauti yangu mimi na wewe ni moja tu na muhimu sana. Mimi ni scholar wa Criminology and Policy Science plus Marine Engineering, Political Science plus American Spirit. The American wamenifundisha kwamba ukitaka kumuumiza adui mjinga kama wewe, mpige kwenye mfuko wake. Yani kata njia zake za kuingilia pesa. So mimi nimekumaliza kwenye pesa, hupati tena kama zamani, na nimefunga akaunti yako, huna mapato tena ya matangazo. Unapata visenti vidogo vidogo sana kwenye hiko ki-app chako, na chenyewe ninakifanyia research, nitakifunga suni kama ile ya kwanza, na zile milioni zako 150 hautoziona tena nilizozikuta kwenye ile akaunti yako niliyoifunga. Uadui na wewe ni faida kwangu, cause unaniongezea tu maarufu bila hata malipo, halafu hata hujui. Seriously, sikuchukii cause wewe ni adui wa faida, na the worst of all ni mimi ninaye hakikisha hauruhusiwi kurudi Bongo. So think about it. Nani ananufaika na huu uadui? Ndio maana nawaambia wabongo kila siku, somesheni shule watoto wenu ili siku moja waje kujifunza namna ya kuweza kumtumia adui mjinga kama hili taira ambalo halijielewi. Yaani linadhani kwamba lina akili sana, kumbe ni lipumbavu la dunia. Wenye akili tunalitumia tu. Wafwas, taira, you know. I'm just saying nothing personal. Taira, nilipoteza maelfu dola za Kimarekani kuweza kujisomesha ili nisiwe mjinga na nijue namna ya kutumia fursa za wapumbavu kama wewe. Keep on barking baby. Haha, I love it. Ili urudi Tanzania ni labda mimi nihame hii nchi. Kama unabisha jaribu uone. Wenzako tuko Bongo hapa tunakula maisha, we unahangaika na baridi ya huko. We ni akili ndogo sana kwangu. Mimi nilikokobanga na kokobanga na ndambo, uniwezi, na hata wanaokutumiaga wanajua hapa ndio ukuta wao. God damn it. Kuna wabongo unaowatisha lakini sio mimi. Huna ubavu huo kushindana na mimi. Kubali tu yaishe, mimi ni big star na ukinitaja tu unapata attention. Big star, you know, case closed. So huu ndo ujumbe ambao Lemutus ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ukimuelekea mwanadada Mange Kimambi ambaye naye siku za juzi tu aliweza kumposti huyu baba na kuandika kwamba habari kamili iko kwenye app yake ya Mange huko. Sasa sijui aliweka habari gani, lakini inaonyesha ni kwamba wawili hawa bana wana bifu kubwa sana ambayo haiishi. Ameandika njoo faster kwenye app, akawa ameenda kumchambia huko kwenye app. Lakini sasa hivi amebaki na hii page yenye followers 652,000 ambapo haimtoshi kabisa. Yeye amezoea kuwa na app yake ile kubwa, Instagram yake ile kubwa ambayo huwa anafanya matangazo huko, huwa anaposti kupromote ile app yake, na hapo anapata watu wengi sana. Lakini sasa hivi tunauona mwisho wa Mange kwa sababu anadondokea pua kweli kweli. Alikuwa anategemea sana Instagram, ndo hiyo imepigwa, lakini pia alikuwa anategemea hiyo application yake ya Mange Kimambi app, lakini kikubwa alichokuwa anategemea mule ilikuwa ni kuposti video za utupu za watu ili aweze kupata watazamaji wengi zaidi, kama ambavyo unajua watu wengi wanapenda kuangalia mavideo ya ovyo ovyo. Lakini sasa hivi hawezi tena kufanya hivyo kwa sababu ameshapewa warning na ana sababu nyingi tu za kutokuweza kuposti. Lakini kwenye app ama kwenye Instagram yake akija huwa anawaaminisha watu kwamba hakuna chochote kibaya kinachoendelea, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi yuko na hali mbaya sana. Watanzania wengi wamefurahi sana kwa kuanguka huyu mwanamama kwa sababu alikuwa anadhalilisha watu. Ndivyo ambavyo Watanzania wanaamini, japokuwa wengine wanasema kwamba hao wasanii wameyataka wenyewe kwa sababu wanajidhalilisha wao wenyewe kwa kuposti picha zao ama kwa kujirekodi wakiwa faragha ama kwa kurekodi picha zao za utupu. Kwa hiyo Mange hana hatia katika hilo. Kwa hiyo kila mmoja anakuja na mtazamo wake, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Mange hawezi kumexpose msanii yoyote yule katika picha za utupu ama kwa kumdhalilisha kwa namna yoyote. Na hata sometimes waga anasema kwamba jamani, nimepata connection lakini naogopa kuiposti kwa sababu endapo atafanya hivyo huenda akaunti zake ndo zikaondoka mazima, ama hata kwenye app akafukuzwa huko katika website za kuweza kudownloadia hiyo app yake. So amekuwa yuko makini sana, lakini Lemutus pia amemchimba mkwara mkubwa mno. Endapo ataendelea na tabia yake ya kuweza kuposti posti watu hovyo ama kufanya vitu vya ajabu, basi atamshughulikia na anahakikisha kwamba haji nchini Tanzania kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanasakwa na kesi zake za kujibu. So endapo atatua tu hapa nchini, basi huenda akaishia pabaya. Alifiwa na mamake mlezi ambaye pia ni ndugu yake Lemutus, lakini hakuweza kufika hapa nchini Tanzania kwa sababu huku ana mashitaka yake mengi tu ya kujibu. Kwa hiyo hawezi kufanya hivyo, hawezi kukanyaga ardhi ya Bongo. Nyumbani kwao ni maeneo ya Mbezi Beach pale, nyumba iko barabarani kabisa, lakini hawezi, anaishia kuiona tu katika picha, akimpigia picha hivyo. Kwa hiyo maisha yake yote ataishia huko Marekani aliko, kwa sababu hawezi kukamatwa kiurahisi kutokana na makosa ambayo amekuwa akiyafanya ya kimtandao. Lakini kwa sheria za Kitanzania ana watu wengi sana wa kumshitaki endapo atatua tu, kwa sababu hata yule Lemutus mwenyewe naye pia ameshawahi kupostiwa akiwa mtupu, lakini kuna Uwoya, kuna Ambalulu, kuna Gigy Money. Watu ni wengi kweli ambao waliwahi kupostiwa kudhalilishwa katika application ya Mange Kimambi. And of course alikuwa anaingiza hela nyingi mpaka milioni 150 ndani ya mwezi mmoja kwa kuposti picha za utupu za mastaa. Hela akaiona tamu sana, lakini mwisho wa picha kilichokuja kumkuta anajuta na kuona ni uchungu namna gani kuweza kuondolewa hizo application za, I mean kuondolewa account yake ya Instagram, na imechukuliwa. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilirudi, but this time hatuoni dalili yoyote ile ya app hiyo kuweza kurudi. So mimi sina la ziada, hakikisha tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Baki na mimi.